Hapa tutakuwa ni nchi 19 ambazo zitakuwepo hapa, na mkutano huo utakuwa na nchi 19 ikiwemo Bahrain, Palestina, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Algeria, Burundi, Central Africa, Ivory Coast, Mali, Morocco, Niger, Tanzania, Tunisia, Bermuda, Montserrat, St. Lucia, US Virgin Islands, Maldives na Congo. Uwakilishi katika mkutano huo ni marais wa hizo nchi, mashirikisho pamoja na makatibu wakuu. Mkutano huu utakuwa na mada nne mpaka sasa, ingawa bado kumetolewa room kwa mwanachama yoyote ambaye ataona kuna mjadala wa kujadili uweze kuwepo. Kutajadiliwa masuala yanayohusu FIFA Forward Program. FIFA Forward Program ni utaratibu ambao unatumika kutoa hela kwa wanachama wa FIFA katika masuala mbalimbali, kama nilivyoainisha kwamba mpaka sasa kutokana na toka ameingia Infantino tunahitajika, tunastahili kama tukiwa tumekidhi vigezo kupata dola milioni 1.2 milioni kila mwaka, ambazo upande mmoja ni kwa operation na upande mwingine za dola 750,000 kwa usimamizi na utengenezaji wa miundombinu ya michezo. Zamani ilikuwa inakuja upande wa Goal Project ambayo ndio ilijenga hata jengo hili ambalo tuko humu ndani, lakini pia na miundombinu ya uwanja wa Karume nyasi bandia, uwanja wa Taifa sasa hivi Uhuru, uwanja wa Gombani na viwanja vingine kama mlivyosikia, uwanja wa Kaitaba pamoja na uwanja wa Nyamagana. Utaratibu huo sasa hawaiti Goal Project, wanaita FIFA Forward. Kwa hiyo wanachama wanajadili moja kwa moja kuangalia, je, utaratibu huo una tija, una changamoto, changamoto zirekebishwe vipi? Kwa hiyo ndio maana tumekuwa katika magrupu ya nchi chache chache. Kawaida ni nchi zisizozidi 20, kama kwetu ziko 19. Kwa hiyo rais atakapotoka hapo atakwenda tena kwenye kundi lingine, inaweza kama makundi kama 12 hivi, lakini kila mwaka anafanya utaratibu huo. Swala la pili ni swala linalohusu vijana na kina mama pamoja na mashindano ya vilabu. Wanaita Future of FIFA Youth Women and Club Competitions. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia uwepo wa michezo ya vijana, kina mama na mashindano yanayohusu vilabu. Tutajadili hapo kwa undani, lakini pia tutajadili jinsi gani ya kuboresha utaratibu wa transfer. Wanasema how to improve the transfer system and the international match calendar, na usimamizi wa matukio ya kalenda za FIFA zile zinaitwa international pamoja na CAF, jinsi gani ya kuzoeanisha na masuala yetu mengineyo, lakini pia na vipaumbele vya FIFA ambavyo vitakuwa vimewasilishwa na wanachama ambao wako kwenye kile kikao. Ukiangalia hizi ajenda zote ni ajenda muhimu na zina changamoto zake. Sisi hapa tuna changamoto ya masuala ya transport, hizi transfer system hizi, nasikia masuala madirisha madogo, mara mtandao umeleta matatizo au nini. Kwa hiyo tutajadili haya, lakini pia na international calendar, kalenda inayohusu mashindano ya FIFA na CAF, jinsi gani ya kuweza kuaccommodate kwenye ligi zetu. Na sisi tuna mashindano kama ya Challenge, tuna mashindano kama ya Kombe la Mapinduzi, lakini tuna na mambo mengineyo ambayo yako kwenye ligi zetu. Lakini pia kama tunavyojua, kwenye kipaumbele chetu tumesema tutasimamia masuala yote yanayohusu mashindano ya vijana, mashindano ya kina mama na mashindano yanayohusu ligi zetu kuboresha. Hata juzi niliongea maboresho mengi tunafanyia katika ligi yetu. Kwa hiyo.